Nyeto kwa mwanaume ni kitu cha kawaida. Mbona nyinyi mnafanya masturbation?
Mwanaume anayepiga punyeto huwa hatongozi.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Tuko poa.
Aise mshikaji wangu nasikia unapiga sana nyeto. Vipi? Hem niambie.
Nyeto kwa mwanaume ni kitu cha kawaida. Mbona nyinyi mnafanya masturbation? Nyeto kwa mwanaume ni kitu cha kawaida. Mbona nyinyi mnafanya masturbation? Sasa nyinyi mko wengi wanaume kupiga punyeto ni nadra.
Punyeto ina faida gani?
Sio mara moja, yaani mara moja moja sana.
Unaweza kunipa maana ya kupiga punyeto? Faida.
Faida zake haina faida, ni hasara. Kwa sababu unacheza na akili yako tu, unaidanganya akili.
Kwa nini? Na ni kwa nini washikaji wengi sana kwa sasa hivi wanapiga punyeto?
Ukiona wengi wanapiga punyeto hawana pesa. Ukiona wengi wanapiga punyeto hawana pesa.
Nasikia kwamba wanaume hata kama wewe na mwanamke wanawake wengi kiasi gani lazima apige punyeto. Wewe unasemaje hapo?
Hilo swali inaweza kama
Yaani ni mimi ninavyosikia. Nataka sasa nipate uhakika kutoka kwako kwamba mwanaume hata akiwa na wanawake wengi kiasi gani lazima apige punyeto.
sio lazima.
Sio lazima, lakini wanapiga.
Wapo sasa, huwezi, siwezi nikasema kwa sababu mimi nimejibu kwa mimi ambavyo ninajua.
Kwa ambapo unajua.
Kwa upande wangu, kwa sababu huwezi sema wote alafu mimi nikiangalia hapana.
Wewe sasa tujibu, turudi kwako sasa. Wewe unapiga upige?
Niliwahi lakini sio kwa sasa hivi.
Kitu gani kilipelekea ukafanya hivyo?
Sasa inategemea na yenyewe.
Na nini?
Mambo ni mengi na sana sana ni globalization.
Ni utandawazi nini? Lakini sasa hivi umeacha.
Ni muda yani sana.
Kwa nini sasa umeacha?
Si umekuwa utu uzima.
Kwa hiyo
Hiyo ilikuwa ni utoto, kuna utu uzima.
manake wanaofanya hivyo ni watoto.
Of course. Yani huwezi kuwa mtu mzima afu unapiga punyeto.
Kwa hiyo hakuna watu wazima wanaofanya hivyo.
Yaani kwanza fact inakuwa huwezi kutongoza. Hiyo ndio kitu ambacho kinakuwa ni fact.
Kwamba wanataka kusema kwamba mwanaume anayepiga punyeto huwa hatongozi.
Sasa utakuwa na uwezo wa kumtongoza mwanamke ukampata kwa muda unaotaka afu ukapiga punyeto. Ama inakuwa ina maana gani? Sasa mwanamke umempata afu ndo ukapiga punyeto. Ina maana gani?
Sijui, nataka kujifunza mimi kutokea kwako.
Ndio hivyo. Ndio jinsi inavyokuwa. Kwa sababu huwezi piga punyeto kama mwanamke umesema.
Kwa hiyo ukimwona msela ana mahusiano, jua anapiga punyeto.
Yaani ndio ilivyo. Huwezi kuwa single afu msela umepoa tu kila siku mademu anapita hapo.
Haifai.
Vipi?
Hebu okay.
Lazima yeye tutakushangaa.
Hebu waambie vijana wenzako, wewe ulipata madhara gani baada ya kuwa unapiga punyeto au ulipata faida gani? Tazama kamera waambie.
Sijaipata faida yani mimi. Sijaipata faida. Ni hasara tu.
Ni hasara tu. Hasara gani?
Ikiwa hasara moja hapo na kumaliza tu sabuni za kufua basi. Hamna kitu kingine faida.
Sabuni si 600.
Ni 600 wewe unaona ni ndogo.
Ni kawaida.
Ni nyingi.
Masingle mother wanaongezeka kwa sababu yani unakuta ni wanaume hawaeleweki.
Hawaelewekije yani? Hebu nipe utaratibu wa kutokueleweka. Kwa nini wasieleweke?
Hawaeleweki kwa sababu ya wanawake, swala la michuzi. Wanawake wengi sasa hivi wanapenda hela.
Ah, sio kweli. Maana sasa hivi naona mnawatongoza sana, mnawapiga mimba afu mnapotea.
Wanapenda hela. Tatizo ni hela.
Hapana, sio kweli.
Tatizo ni hela.
Sio hela mshikaji wangu.
Unajua
Au wewe mwenyewe ndio una hela nini? Unaambia masuala ya hela.
sina hela.
Itakuwa hivyo.
Sio sina hela, hela ninazo.
Hapana. Kwa kasi yani kwa sasa hivi ninavyoona vijana wengi mnapenda sana wasichana. Na ukishampata demu unakuwa naye unamapproach afu baadaye unajikataa. Ukishampa nini? Kwa nini?
Hasa hapo nakuja kwenye swala la kutunza. Ndio maana nikakwambia hela. Unajua mwanamke anahitaji matunzo.
Sio kweli mshikaji wangu. Yaani hapo tunadanganyana kwa sababu gani?
Yaani
Mwanamke anaweza akakupenda hata kama una pesa. Lakini kuna kitu ambacho kuna kukwazana, lakini masuala ya pesa sio sawa, sio sahihi.
haihitajiki. Hiyo ni uongo, mimi nakukatalia.
Mimi naitwa Jeni, ni mtangazaji wa kipindi cha Open Mind.
Ndio.
Leo naomba nikuulize maswali kadhaa kadhaa tu hivi kuhusiana na mahusiano.
Sawa.
Kwanza, una mahusiano?
Mahusiano. Mahusiano naweza nikaa nayo ila sijui yanahusiana na nini.
Umetumia vigezo gani kujua kama hujui yanahusiana na nini?
Sijui yanahusiana na nini. Kwanza unazungumzia mahusiano yale ya namna gani? Maana hata mahusiano yako aina nyingi.
Mahusiano ya kimapenzi namaanisha.
Ya kimapenzi. Nishawahi kuwa nayo before.
Na sasa hivi
Sasa hivi nipo tu kama ndio sijui yanahusiana na nini.
ndio hujui yanahusiana na nini? Kwani kuna tofauti gani ya mahusiano unayojua yanahusiana na nini na ambao hujui yanahusiana na nini?
Mahusiano ambao unajua yanahusiana na nini ni yale ambao unakuwa na mtu wako ambaye uko naye, mnawasiliana mara kwa mara, mnasaidiana vitu mbalimbali. Ila haya ambayo hujui yanahusiana na nini ndio yale ambayo yaoya tu, msalimiane, msiposalimiana fresh tu.
Sasa basi lakini mimi naamini kwamba mwanaume ndio mtu ambaye anatakiwa aamue mahusiano yake yahusiane na nini. Kwa sababu wewe ndio ulimfuata mwanamke na kumtongoza, si ndio? Kwa hiyo kama unahisi mahusiano yako hujui yanahusiana na nini, kwani usiyafanye hujui yanahusiana na nini?
Oh. Ah, sawa.
Hayo sasa tukishafikia wakati tunataka kuoa, tutajua yanahusiana na nini.
Ndio utajua. Lakini sasa hivi ndio ujue yanahusiana na nini. Kwa hiyo yale ya kwanza ulikuwa unataka kuoa,
Sasa. Yale ya kwanza nilikuwa nataka kuoa.
kilikutokea nini mpaka hujaoa tena?
Alipata mimba alafu sio ya kwangu.
Wewe ulijuaje sio yako?
Sio yangu kwa sababu mimi sijaifanya naye chochote.
Sasa hapo mwezi mpaka sasa hivi sasa unatimizaje hizo haja zako?
Sasa si ndio umekaa wiki moja tu ya pili unashindwa kuvumilia, mtu anakaa miaka na miaka ise.
Wewe unaweza kukaa miaka mingapi?
Mimi kwa sasa hata mwaka simalizi, ila enzi hizo nilikaa mpaka miaka 17.
Unaongelea ile ya kuzaliwa.
Kwanzia nimezaliwa mpaka nafikisha miaka 20.
Ukoja? Lakini sasa hivi fresh unavumilia.
Nilikuwa sasa hivi nikikaa sana labda mwezi.
Labda miezi.
Hivi hapo nimeongea uongo eh?
Basi ongea ukweli.
Mwezi naweza nikaa, mwezi sikae, sijui nakaa, lakini mwezi nakaa kutokana na kuwa ukiamua nakaa.
Haujui kuna kama ukae. Kwa hiyo sasa wewe unashauri nini vijana ambao sasa wana mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini kama wewe sasa?
Kama mimi ni kwa shauri tu achane naye, wafanye sasa mahusiano wanaojua wanahusiana naye, maana sasa kuwa na mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, ni vibaya, vibaya lakini ni vizuri, kwa sababu wakati mwingine
Ushauri wako ni mzuri. Okay, ushauri wako ni mzuri, lakini maanake umejishauri mwenyewe. Maana wewe una mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini? So
sasa mimi si nishaachana nayo, maana yake sasa mimi huko nakuelekea sasa naingia kwenye mahusiano ambayo najua yanahusiana na nini, maana yake kwamba mimi naelekea kwenye
Na nini? Kwenye kuoa huko. Haya, kila la heri bro.
ndio imesha.
Ndio imeisha, karibu. Okay, mtazamaji wa kipindi cha Open Mind, nimemaliza kuongea na kijana huyu ambaye mkutana naye hapa kijiweni.
Ndo nakuaje?
Tunaendelea kuongea na mwingine na mwingine, kuuliza maswali mengi ya kujifunza na ya kuelimisha jamii. Karibuni.